Kasmalo, by the way niko na Johari as producer wa Yoranda Series. Madam, kwema?
Kwema kabisa.
Kama na kibarua kizito hivi kumhoji CEO na kumhoji mwigizaji na producer Yoranda.
Hamna, kirahisi sana.
Hapo unafikiria nikimuuliza hapa ili baadaye madam kwa nini muuliza swali vipi, uko poa? Lakini madam, hongera, series kali, comment zimekuwa nyingi mpaka watu siku ya kwanza tumeruka na dai marudio.
Niko poa kabisa.
Bwana, lakini sisi tupo kazini muda wote tunataka marudio. Mapokeo haya yamekufurahisha kwa namna gani?
Mimi imenifurahisha sana na nashukuru sana kwa komenti zao, na pia napokea komenti zote. Napokea komenti mbaya, napokea komenti nzuri, kwa sababu kwenye chochote unachokifanya usitegemee kupata mazuri tu, hata mabaya yatakuwepo. Lakini pia yanapokuja na mabaya pia unaona kwamba asante, kumbe watu wameweza kuona wapi ninapokosea, ili ndio maana wameweza kuniletea comment. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana watazamaji kwa komenti zao, nashukuru sana mitandao ya kijamii kwa comment wanazozitoa. Mimi zinanifurahisha kiukweli.
Miongoni mwa sifa ambazo watu wengi wamekupa ni kwenye casting, kuchagua watu. Dori ukimwangalia ni wakishua kweli, hata kama umfahamu tu ukimwona kwa mara ya kwanza sema ile pisi maisha fulani mazuri. Ukimwangalia Veni anaongea kiasi kwamba sema huyu kweli ni Mswahili kweli kweli. Sifa nyingi zibe kwenye casting. Ulichukua muda gani kusema huyu anafaa, anafaa, huyu anafaa?
Kwanza mimi kwa sababu ni mzoefu katika hizi kazi za kuchagua cast na kila kitu, kwa sababu mimi nimefanya sana kazi ya OPM, production manager, kwenye kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo na experience kubwa sana ya kuchagua cast. Nikichukua story nikisoma najua huyu na huyu anaweza wakaendana. Huyu kwa muonekano wake anaweza akacheza hapa na hapa paka mfiti. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa nilichotumia sana kwenye uzoefu ili kuweza kujua kwamba huyu anaweza akacheza wapi na huyu anaweza akacheza wapi.
Umepresent maisha ya watu, mama yao mmoja, kumbe hawafahamiani, matatizo yanakuja kukutanisha watu, ni ndugu ni nini, atuelewe mara ilipoishia. Mimi mwenyewe nabaki kweli Moses na Yoranda ni ndugu hawa, itakuwaje? Tukuzungumzia hapo, ni kama vile umegusa maisha ambayo tunahadithiwa na tumeyashuhudia na vingine tunaamini kwamba ni mikasa ya kweli. What the story, kwa story nzuri sana. Uliona nini hasa?
Kwanza cha kwanza mimi nilipenda nitengeneze story ambayo inagusa maisha ya watu, kwa sababu jamii kubwa inayotuzunguka ina vitu vingi vinaendelea, lakini tunashindwa kuvifikishia ujumbe kwenye jamii. Kwa mimi nilivyoangalia ile story ya Yolanda nikataka kufikisha ujumbe kwa jamii kupitia ile story, kwa sababu niliona kwamba iko katika nyanja tofauti na inaweza ikaelimisha na inaweza ikafikisha ujumbe mzuri tu kwa jamii na jamii ikaelewa.
Sawa. By the way, ni story nzuri sana. Nahisi hii Watanzania wataendelea kuidai kila kukicha. Mara watatamani bana tuongezee hata ionyeshe wiki nzima, unajua.
Tunashukuru sana.
Sawa. By the way, pia umekuwa na production nzuri sana. Watu wanauliza mwanamke kuwa producer na kuwa na production nzuri mara nyingi inakuwa ni changamoto. Shazoea wanaume kwa sababu wanaume wanakuwa wanazijua kamera, lakini una cinema 4x3 makamera yanauzwa kwa a lot of money, unajua. What the production, umewekeza kwenye production sana.
Ya sana, kwa sababu sisi kama Empire Lokoma tumejipanga sana kwa hilo, na naweza nikasema kwamba katika mapinduzi makubwa ambayo tunayaleta kama Empire Lokoma, cha kwanza ni kuweka vifaa vya kisasa. Ili tufanye kazi nzuri lazima tuwe na vifaa vya kisasa. Kwa hiyo hilo kwetu sio geni, yani ni kawaida kabisa.
So production ni watu wakae, waendelee kuwa na quality ile ile mwanzo mwisho.
Ndio hiyo maana yetu.
Sawa, na wewe mwenyewe umekaa kwa muda mrefu kwenye industry. So unakuwa unajua quality hii inaitaka, color hii inaitaka, mara tumeona wengine kama inakuwa kala lakini color grading inakuwa imeangushwa, lakini tumeona color kwanza ifanane na tamthilia yoyote ile kibongo bongo.
Kabisa, na haiwezi kufanana, yani hiyo ni kitu ambacho kimekaa.
Nikiingia kwenye mtandao wa kijamii bwana, kumekuwa kuna memes nyingi sana ambazo zimekuhusu hivi karibuni, kwamba hii piece ilikuwaga ni piece kali sana enzi hizo, enzi za Kaole, yani hakunaga piece ambayo ilikuwaga ya moto kama hii. Uliona hiyo mimi sio vijana.
Ni kweli nimeona, lakini siwezi kukataa kwa sababu haya maisha yakienda umri unazidi kusogea. Siwezi kubaki mtoto mchanga au siwezi kubaki mdogo, kwa sababu hata bibi mwenyewe alikuwa binti, lakini baadaye umri unaenda unasogea. Kwa hiyo lazima utabadilika kutokana na ulivyosogea. Lakini wasifikiri kama imebadilika kwa sababu ya matunzo, ni umri tu umesogea.
Nasema hii piece ilikuwaga ya moto kweli, vijana wa hovyo sana.
Ni umri umesogea. Hapana, ni vizuri wanatoa changamoto, wanasema yaliyo moyoni, na wanaosema sio uongo, ni ukweli.
Na hii imedhihirisha kwamba unafuatiliwa kweli toka vijana wakiwa wadogo wanakuonaga, na unaona vijana kwa wamekuweka moyoni.
Maisha yanavyozidi kwenda, watu tunazidi kukua, miaka haigandi yani. Una umri haugandi. Kwa hiyo umri lazima unaenda. Kwa hiyo hata leo wanaposema leo niko hivi, basi miaka 10 mbele wataona nitakuwa tofauti na zaidi ya hapa leo.
Vijana waendelee kutoa comment zao tu.
Yaani watoto wana comment nyingi sana mbeleni. Mimi nachoombea niendelee kujipanga kwa sababu wana comment nyingi mbeleni.
Watakaoyaona yakafurahisha.
Ni mengi mno. Yaani yajayo yanafurahisha.
Tumalize na hii take ya mwisho. Ulifanya interview hapa kati, iliondoka kidogo. Ilikuwa ni kwenye maoni yako juu ya mwigizaji na msanii kuacha mambo ya sanaa na kurudi katika mstari wa Mwenyezi Mungu. Ulitoa maoni yako. Kuna watu walikuchukulia negative sana. Wakasema, Johari bwana, mbona umetoa hizo comment? Take yako ilikuwa ni nini?
Mimi labda watu hawakuweza kunielewa. Mimi nilichokiwa nimekiongelea ni kwamba si lazima, siwezi kumpangia mtu kwenye maisha yake, lakini si lazima tu usimame kazi kwa ajili ya dini. Aidha uwe na sababu yako ingine, lakini sio kwamba eti kazi yetu hii inakufanya uache sanaa kwa sababu ya kufuata dini. Hicho ndo mimi nilichopingana, lakini watu hawakuweza kunielewa na hawakujua kwamba mimi nimemtuhumu moja kwa moja mhusika aliyotoa hiyo kauli ya.
Kuna mmoja nilihifadhi comment yake akasema Johari anaongea hapa, baada ya miaka mitano tutasikia naye anakuwa mama mchungaji, mama kanisa huko kwao.
Hata nikiwa mama mchungaji sitaweza kuacha kazi yangu, hata nikiwa nani sitaweza kuacha kazi yangu. Nitafanya kazi yangu kwa sababu hichi ni kipaji ambacho nimepewa na Mungu, na Mungu anapenda tufanye kazi. Kwa hiyo mimi nitafanya kazi na mambo mengine yataendelea mbele.
Swali la mwisho, kwa nini mna bado ni wa way back? Mmeanza kitambo, lakini vijana wanawaogopa, wanawahofia kiasi kwamba bado hatujaona Johari mpya, bado hatujaona kijana ambaye anamkaribia hata Johari hata robo vile. Wewe umewini wapi? Vijana wanafeli wapi?
Mimi kwanza, cha kwanza naipenda sana hii kazi yangu, na nilichojiwekea kwenye maisha yangu kwamba kila siku lazima niwepo kwenye kazi yangu. Yaani ukiwa serious na kazi yako huwezi kutoka mchezoni. Kwa hiyo mimi nachowashauri tu watu kwamba wawe serious na kazi zao, waithamini kazi yao, waiheshimu kazi yao, itaweka sehemu nzuri. Na mwisho kabisa cha kumalizia, napenda kuambia watazamaji wetu wote, mashabiki zangu, mashabiki wa Empire Lokoma, mashabiki wa Yolanda series, jamani ifuatilieni kwa ukaribu sana hii series, ni nzuri, itaweza kuwafikisha sehemu nzuri na itawapa burudani nzuri. Msikose jamani, tuweni pamoja katika kipindi chote cha kuangalia kuanzia saa 1 kamili usiku Jumatatu, Jumanne, Jumatano na marudio usikose saa 6 kamili siku ya Jumamosi. Kwa wale wenzangu na mimi ambao mmeenda kazini mmechelewa kurudi, basi Jumamosi saa 6 tu ukikaa unaona marudio yote ya wiki nzima. Kusema hayo, napenda kuambia kwamba nawapenda sana mashabiki zangu, tuendelee kuwa pamoja.